Yes, huyu ni RADACK CHASAMBI, nyota wonderkid wa Simba Sports Club ambaye of course kwa hivi karibuni ameonyesha kiwango kizuri, ameonyesha uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu na amekuwa katika performance nzuri kwelikweli. Wana Simba, mashabiki na wapenzi wa mpira wamekuwa wakimfuatilia kwa umakini wa hali ya juu sana, na of course kiwango chake kinaendelea kuboreka, kinaendelea kuwa imara siku hadi siku. Tunatambua vyema jinsi ambavyo alianza mechi zake akiwa na Simba Sports Club, wakati huo kocha akiwa Benchika, hali ilikuwa sio nzuri sana kwa namna moja ama nyingine, lakini so far so good. Mara baada ya ujio wa Fadlu Davids tunaona jinsi gani ambavyo amechange maturity yake katika kupiga pasi, maturity yake katika kudribble mpira, maturity yake katika kufanya maamuzi katika maeneo sahihi. Imekuwa ni moja kati ya silaha ambayo Simba Sports Club wanaitegemea kwa kipindi cha usoni, na tunafahamu vyema juu ya kipaji alichonacho. Alikuwa pale Mtibwa Football Club, alikiwasha kwelikweli, ikiwa Mtibwa inapitia hali ngumu, lakini yeye alikuwa ni nuru ya kikosi kile cha Mtibwa, na so far so good aliweza pia kuaminika akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, timu kubwa Tanzania, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Tunamuona bwana mdogo RADACK CHASAMBI akitoa assist ya magoli matatu dhidi ya Kagera Sugar. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mchezaji yuko vizuri na ana uwezo mkubwa kucheza kabumbu, na imekuwa ni of course moja kati ya watu ambao wanatamani kujifunza, na anaeleza wazi kabisa kwamba amejifunza vitu vingi kutoka kwa wachezaji ambao wamempita umri na uwezo pia. Amejifunza vitu vingi akiwa na Clatous Chota Chama, anaendelea pia kujifunza vitu vingi akiwa na kina Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengine wengi kama kina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, kwa sababu ni wachezaji ambao wamemtangulia na ukweli ni kwamba amekuwa ni katika nyakati ambazo za kujifunza, yani ni learning age ama learning time. So far kama ni learning age ama learning time, basi umakini wa hali ya juu, kufanya makosa ni kitu ambacho cha kawaida, na waomba mashabiki ya kwamba kwa sababu bado anaendelea kujifunza, hivyo basi anaomba pindi ambapo makosa anafanya, basi namna ambavyo wanamcriticize wamcriticize katika hali ya kawaida, na si pengine kumtolea maneno machafu ambayo inaweza pia akamsababishia yeye kiwango chake kushuka. Kukosea katika mchezo wa mpira wa miguu ni kitu ambacho kinatokea kwa mchezaji, na hiyo ni kawaida duniani kote. Wachezaji wengine wakubwa wanakosea, kina Cristiano Ronaldo amewawezesha hapo, Lionel Messi, Neymar Jr, Vinicius Junior wanafanya makosa na mwisho wa siku anaendelea kufanya vizuri katika michezo ijayo. Na mchezo amefanya vizuri, inawezekana mchezo ujao akafanya vibaya. So far so good ni kwamba anachokiomba ni ile patience, yani utulivu na uvumilivu kwa mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia na wale mashabiki zake ambao wanampenda ambao sio wa Simba, basi ni nyakati ambazo yeye anahakikisha anajifunza vitu vingi zaidi, atakuwa bora zaidi kwa nyakati zijazo ili kuweza kusaidia timu kusonga mbele zaidi. Simba inashiriki michuano ya CAF Confederation Cup, Simba inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, Simba inashiriki CRDB Bank Cup. Sasa michuano hiyo yote inamhitaji yeye katika kiwango bora sana, hivyo si rahisi kama mchezaji kuperform vizuri katika hizo mechi zote, si rahisi kabisa. Si rahisi mchezaji kuonyesha kiwango chake kwa asilimia kubwa katika michuano yoyote. Hivyo siku ikitokea game inakuwa tofauti na upande wake, basi mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba ndio football jinsi hivyo. Na ikitokea siku ana performance nzuri, basi mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba of course ni pia inatokea katika mchezo wa mpira wa miguu. Ametolea pia mfano wachezaji wakubwa ambao wanakipiga pale katika kikosi cha Manchester City. Anamzungumzia mchezaji kama Erling Haaland, lakini pia Bernardo Silva, Gundogan na wachezaji wengine wengi, ya kwamba wachezaji wakubwa, wachezaji wenye experience wameshinda UEFA Champions League, wachezaji wengine wameshinda World Cup, wameshinda kila kitu katika ulimwengu wa soka. Sasa kuna wakati unapitia wakati mgumu kama wakati huu ambapo Manchester City of course wanapitia nyakati ambazo sio nzuri, na hiyo ndio football jinsi ilivyo. Hivyo mashabiki wa Manchester City pia wanafahamu ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakawatreat wachezaji wao, ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya kitu bora kwa ajili ya wachezaji wao, kuweza kuwa encourage na kuwa push wao, na of course ile moyo wa kupigania timu na kila kitu. Of course kinachohitajika ni kuhakikisha wanaipa support timu katika muktadha ambao kila mmoja anatamani kuiona klabu inafika mbali zaidi, na kucriticize ama kukosoa wachezaji katika namna ya kutukana si njia nzuri ya kuweza kuboresha timu. Hivyo isipokuwa tu unaweza kusababisha pia hata wachezaji wenyewe wakose morali na timu kuwa down katika of course nyakati nyingi. Na tunaizungumzia Simba Sports Club, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu. Tunazungumzia timu ambayo imekuwa inaongoza kwa kwenye kila kitu, of course wako mbele kwa pointi, wako mbele kwa magoli na wako mbele kwenye kila kitu. So far so good. Anaelezea pia juu ya support kubwa ambayo wanaipata kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao mara nyingi hawakati tamaa na kwenda kuisupport timu yao popote pale ambapo ile timu inacheza, na ni kitu ambacho pia ni msingi mzuri sana wa club na inafahamika vizuri jinsi ambavyo Simba, Yanga ni timu kubwa na ni timu zenye mashabiki katika takriban kila kona katika nchi ya Tanzania. Utaenda Ruangwa, utaenda Arusha, utaenda Mbeya, utaenda wapi, utakuta mashabiki wa Simba, utakuta mashabiki wa Yanga. Anaelezea pia privilege ama heshima anayoipata akiwa na uzo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anaelezea jinsi gani ambavyo anafili kutoka moyoni ya kwamba kuchezea klabu ya Simba ni ndoto ya maisha yake, na ndio kitu ambacho kila mchezaji anakihitaji kukiona. Ni kitu ambacho kila mchezaji anahitaji kukiona. Anahitaji kuona mchezaji anafanya vizuri zaidi, anahitaji kuona mchezaji anafanya vizuri zaidi, tena zaidi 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 zaidi. So far tunafahamu vizuri jinsi ambavyo pengine itakuwa ni bora zaidi kwa upande wa ya Simba wakiwa na Fadlu Davids wakiandaa timu ambayo itakuwa ni tishio katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia katika michuano no, CAF Confederation Cup, lakini pia katika michuano ya ndani ya Tanzania. So nyakati nzuri kwa bwana mdogo, nyakati nzuri kwa Simba, nyakati nzuri kwa mashabiki wa Simba. Furaha imekuwa sio kitu cha kuuliza kwa upande wa Simba Sports Club. Tunazungumzia moja ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli. They are well economically, they are well of course technically, they are well of course katika kila aspect, yani katika kila kitu. Hivyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba inahitaji matokeo, inahitaji makombe this season. Simba inahitaji makombe msimu huu, na hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukawaeleza mashabiki wa Simba this season isipokuwa ni kwamba makombe. Simba inahitaji titles, Simba inahitaji good performance, Simba inahitaji exposure, Simba inahitaji vitu vingi. So far ni katika kuhakikisha ya kwamba timu inafanya vizuri, timu ina perform vizuri na vitu vingi vinajitokeza ndani ya uwanja. Ukweli ambao haupingiki ni kwamba Simba ina kikosi bora sasa hivi na wachezaji wengi wazuri ambao ingawa huwezi kuwalinganisha kwa asilimia kubwa na wachezaji wa Young Africans, kwa sababu tu wachezaji wa Yanga tayari wamekwisha kaa kwa muda mrefu, wana chemistry na wame join kwa muda mrefu, wanajuana, they know each other and of course hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya Yanga kuwa timu tishio na bora zaidi ya Simba, kwa sababu players have been staying there for too long and they know each other in different aspects, and of course they have good combination, good chemistry. Hiyo ndio silaha moja wapo ambayo naizungumzia kwa upande wa Yanga, kitu ambacho pia Simba Sports Club ndio kinaimarishwa sasa hivi, kama tu ambavyo kocha Fadlu Davids anazungumza katika mikutano yake ya waandishi wa habari ya kwamba Simba ni timu ambayo inahitaji combination, inahitaji kukaa muda kusomana, yaani wachezaji kusomana. Itakuwa ni faraja na itakuwa ni vizuri pia kuona timu inafanya vizuri chini ya Fadlu Davids kama kocha mwenyewe, lakini pia na talent ambazo amezikuta na kila kitu ambacho of course amekikuta, na katika hali ambayo kila mmoja anatamani iwe ni hali nzuri, basi tunatambua vizuri jinsi ambavyo kila kitu kitakwenda vizuri, kila kitu kitakuwa amazing, kila kitu kitakuwa fantastic.